Nitoe wito kwa wamiliki wote wa maduka ya dawa kuto kuweka matangazo katika milango ya kuingilia au katika mabango yanayoelezea jina la duka lake. Kumekuwa na utaratibu ambao umezoeleka sasa, baada ya wamiliki hawa kupata vibali, anaanza kuongeza mapambo kwenye duka lake akiandika ushauri bure au anaweka picha ya daktari nje ya mlango kuweza kuwapotosha wananchi kana kwamba kuna huduma za tiba zinapatikana pale. Kwa hiyo niwaombe sana wamiliki wa maduka ya dawa kuacha hivyo mara moja, na endapo tutakapopita na kukuta kwamba umetangaza biashara yako, sheria inatueleza kwamba tunapaswa kukufungia ili uweze kufanya utaratibu mwingine wa kuanzisha kituo kingine cha kutolea huduma na sio duka la dawa. Nitoe wito kwa wananchi kuendelea kuhakikisha wanapata dawa katika maeneo ambayo yamesajiliwa. Na adhabu zipo zimetajwa. Tunapozungumzia kwa mfano kanuni niliyoitaja ya mwaka 2020 ambayo Mheshimiwa Waziri ameipitisha kwamba utoaji wa dawa bila cheti adhabu zake zipo tofauti. Unapouza dawa bila kibali adhabu yake iko tofauti. Sasa kwa mada hii ya leo niseme kwamba endapo duka la dawa likatoa dawa bila cheti cha daktari, adhabu yake ni faini isiyopungua milioni 5 au kifungo cha miezi 12 au vyote. Kwa hiyo tuendelee kuwasisitiza wananchi waweze kuelewa kwamba kununua dawa bila cheti, wewe unayenunua na wewe unayeuza, wote hatua inabidi iweze kuchukuliwa. Nashukuruni kwa kunisikiliza.
Hiyo.